Hii ni Miracles of Voice of God kutoka kwa Andrew Kilulu, imekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu wapi mmetoka. Umetoka wapi? Mwanzo wako ni wapi? Na wewe ni nani? Mmetoka katika uwepo, yani mlikuwepo. Mmetoka katika uwepo wa Mungu, yani mmetoka katika uwepo, yani wewe ni uwepo. Kwa kuwa ingali mngekuwa mmetoka kwenye viuno vya baba yenu, mngekuwa bado haujakamilika kuwa wewe. Ingali mngesema mmetoka kwenye tumbo za mama zenu, hakika yake hata hapo bado ulikuwa haujakamilika, kwani kwa baba yako bado utakuwa haujatimia. Ingali ingesema mmetoka kwenye familia zenu, ingekuwa bado, kwani kabla ya familia hiyo kunayo nyingine. Ungesema umetoka mbinguni, bado, kwa kuwa pasipo dunia au ardhi bado haujakuwa wewe. Ungesema umetoka duniani, bado kuna mbingu ambayo inakufanya ukawa haujakamilika kuwa wewe. Lakini sasa wewe ni wa nani? Ni wa baba yako tu au ni wa mama yako tu? Ni wa familia yako tu au ni wa majirani zako tu? Je, ni wa dunia yako tu, yani vitu vyote vinavyoonekana tu, au ni wa mbinguni tu, yani vyote visivyoonekana tu? Ukae wapi na ufurahi wapi? Na nyumbani kwenu ni wapi? Acha nikwambie, wewe uliye mwana wa Mungu, wewe uliye ndani ya mbingu na nchi, nyumbani kwako ni hapo ulipo. Hapo ulipo ndipo ulipotoka. Hapo ulipo ndipo ulipokuwepo. Hapo ulipo ndipo ulipoonekana, kwa kuwa ulionekana na Mungu, ulionekana na ufalme wa Mungu, akiwa yeye ameketi katika kiti chake cha enzi pale alipokuwepo katika umbo la muonekano wake, na kufanya hapo ulipokuwepo ndiyo nyumbani kwako, ndiyo nyumbani kwenu, ndiyo ulipotokea kwa kuonekana kwako, sio kwa baba, sio kwa mama, sio kwa watoto, sio kwa wajomba, sio kwa shangazi, sio kwa babu, sio katika familia hiyo tu, sio katika ukoo wako tu, sio katika kabila lako tu, sio katika taifa lako tu, sio katika dunia tu, sio katika kila kiumbe tu, sio katika chochote popote pale kilipo tu, bali hapo hapo ulipo ndipo ulipotoka, na hapo hapo ulipo ndipo uliporudi. Yani hapo umetoka na umerudi, ikiwa na maana hapo ulipo ndio nyumbani palipo na ukamilifu wa kuonekana kwako. Wewe familia, wewe baba, wewe mama, wewe watoto, wewe mjomba, wewe majirani, ndoa, taifa, kijiji na kwingine kote popote pale kulipo, kwamba hapo ulipo ndiyo nyumbani kwenu, kwa kuwa haukutoka mahali yoyote isipokuwa ulionekana hapo kutokea pale yeye Mungu alipokuwepo. Ulionekana hapo ulipo kutoka katika nuru ya Mungu pale alipokuwepo yeye akikutazama, na wewe hapo ulipo ukawa ni nuru ya Mungu hapo hapo ulipo, na kufanya hapo ulipo ndipo ulipotoka. Wewe sio baba yako tu peke yake, wala wewe sio mama yako tu peke yake, bali wewe ni sehemu ya kufanana na hao kwa thamani yake. Wewe sio wa familia hiyo peke yake, wala wewe sio taifa hilo peke yake, wala wewe sio wa mbingu tu peke yake, wala wewe sio wa dunia tu peke yake, bali wewe hapo ulipo ni wa mbingu na dunia. Yaani wewe ndio ukamilifu wa mbingu na dunia. Wewe ndio ukamilifu wa mwangaza wa mbingu na dunia.
ikiwa na maana vyote vinavyoonekana na vyote visivyoonekana, na kufanya ukapatikana umbo lako hilo moja hapo ulipo. Wewe ni wa uwepo wa Mungu, na chanzo chako ni uwepo wa kila kimoja pale kilipokuwepo. Kwa hapo ulipo ulikuwepo kama yeye alivyokuwepo na kukutazama hapo ulipo kwa ule mwanga wake wa kutazama kwake, nawe ukawa wewe, nawe ukaitwa hivyo, nawe ukaitwa fulani, nawe ukaitwa ndoa, nawe ukaitwa taifa, nawe ukaitwa dhehebu, ukaitwa dini, ukaitwa kabila, ukoo na majina mengi sawa na mwonekano wako kwa lamani ya kung'ara kwake. Ulipo hapo, ulipo hapo ndipo nyumbani kwako. Wewe hapo ulipo ndiyo nyumba yako, ndiyo nyumba, ndipo mahali Mungu alipo, ndipo mahali kila kitu kipo hapo, ndipo mahali pumziko la kila kitu kwa mwonekano wake kiko hapo kukukamilisha wewe kwa ukamilifu wako wewe. Yaani wewe hapo ulipo ni muunganiko wa nuru zote, ya maumbo zote, ya kila umbo na sura yake popote pale kilipo, ndiyo wewe peke yako. Kwa nuru hiyo ndiyo ikakufanya wewe. Kwa hiyo ni wakati wako wa kutulia na kupumzika na kufanya hicho kwa raha yako, kwani hapo wewe ndiyo nyumbani kwako. Ulipo hapo ni duniani na ni mbinguni, yaani ni nuru iliyo wa ukamilifu wa dunia na ni nuru ya ukamilifu wa mbingu. Ndipo ukawa na umbo au ramani ya mwonekano wako huo, na kukufanya haupo kwa ajili ya kingine, bali wewe ndio hicho kingine. Unachokifanya unafanya kwa raha yako, yaani wewe ndio hicho kinachofanyika, na nuru zote katika kuonekana kwake ndiyo nuru inaokamilisha vingine vyote, yani tunda lingine lote. Kwa kuwa baba hawezi kusema huyu ni mtoto wangu mimi, bali atasema ni wa sura yangu mimi, yani ni sehemu yake yeye. Wala mama pekee hawezi kusema huyu ni mtoto wangu mimi. Kwa hiyo baba na mama bado sio ukamilifu wako wewe. Familia yako yote, ukoo wako wote bado sio ukamilifu wako wewe. Vyote vilivyopo umetoka kwao, ni nuru ya kwao, ni umbo, una umbo la sura ya kila kimoja popote pale kilipo, kwa umbo la ramani yako katika mwonekano wako huo. Kwa hiyo wewe ulipo hapo ni mtawala kama yeye Mungu alivyo mtawala. Una sura ya utawala na pumziko la raha ya unachokifanya ndio wewe. Kinachofanyika ndio raha, kinachofanyika ndio picha ya vitu vyote katika kuonekana kwake kwa maumbo yake. Kwa hiyo ni nani ambaye yuko juu kuliko mwingine na ni nani aliye chini kuliko mwingine? Hakika yake, ukitaka kujifananisha, jifananishe kwa umbo lako mwenyewe, kwani wewe ni ukamilifu uliotosheleza. Mama, ukisema wewe ni bora kuliko mwanamume kwa sababu hizo, basi kwa umbo la mwonekano huo, kuwa kwanza kama mwanamume kwa umbo lake, na uyafanye hayo kama unayasema hapo, na kisha ndio useme ni bora kuliko mwanamume huyo. Pia ukisema wewe mwanamume ni bora kuliko mwanamke huyo, kwanza kuwa na umbo la mwanamke na ufanye hayo kwa kujifananisha nayo, na ndipo useme wewe ni bora. Kwa hiyo ulipo hapo, chochote unachokifanya ni picha, ni ramani kamili iliyo na ukamilifu wa kila kitu kwa tunda la pumziko lake. Ni ukamilifu wa nuru ya kila kitu, haijalishi ni kupika au ni kufua, ni kukaa au ni kulala, ni kuongea au ni kucheka. Chochote katika kufanya kwako ni ukamilifu wa sura kamili ya mbingu na dunia. Usichanganyikiwe uanze na nini, ukawa na kazi na ukaumia, ukawa huna kazi na ukaumia. Lakini nikwambie, chochote unachokifanya ni shughuli, ni kazi, ni furaha, kwa kuwa ukifanyacho wewe chochote ndicho raha yako. Lakini chochote unachofanyiwa si raha yako, ni sehemu tu ya chembe ndogo ya furaha yako wewe. Ndio maana mwingine hata akufanyie vipi bado atakuwa hajatosheleza, kwa kuwa wewe sio utoshelevu wa hicho tu kimoja katika kufanyika kwake. Wewe hapo ni utoshelevu kwa jambo lolote unalolifanya wewe, wa vyote katika kufanyika kwake. Fanya, tenda, furahi kwa kutenda kwako, na hicho ni sawa na kingine unachokitenda. Usiseme hichi kimewahi, hichi kitachelewa, na ukapata hofu ya kusema kazi inakuchosha kwa kushindwa kuipangilia. Ufurahi vipi? Chochote unachokifanya ni furaha yako, na chochote unachokianza kina thamani sawa na kingine. Mungu, ufalme wa Mungu, uwepo wa Mungu, pumziko la Mungu halikuwepo hapo kukupa maumivu wala hofu wala presha yoyote, bali kukupa utulivu na raha ya kutenda kwake. Ndio maana nakwambia, hata yule unayemsikia anaimba nyimbo nzuri, uzuri wa wimbo huo na wewe uimbe. Haijalishi unajua kwa maneno yake au kwa sauti yake, lakini hata kuimba ukafuata mziki ule, ndio furaha yako na kuona hakika imefanana na anayeimba. Furaha ya kuabudu kwako, kusali kwako, na wewe sauti yako isikike ndani yako. Hiyo ndio raha yako, na sio yule anayekuimbia. Yule anayeimba anaimba kwa raha yake, sio yule anayekuhubiria. Yule anahubiri anapata raha. Je, na wewe unapata furaha? Ukifanyacho haushindani, unachokifanya ndio furaha yako. Na yeyote katika kutazama kwake, yeye ni tunda wa mwanga huo wa unalolifanya. Lakini sio huo tu, bali wa kila kitu. Haijalishi ni mchanga, ni mdudu, ni mnyama, ni mmea, ni chochote, bali kila chochote inachokifanya kwa ile nuru ndiyo ukamilisha kwa hilo moja unalolifanya wewe, hilo moja unalolifanya wewe, hilo moja kila unalolifanya wewe, ndiyo ni tunda lenye ukamilifu wa vitu vyote katika mbingu, vitu vyote katika dunia. Hahitaji chochote, bali hicho ni ukamilifu wake. Kwa hiyo anza kufanya kwa furaha, tenda kwa furaha, kwa kuwa Anayetenda hufurahia yeye alichokitenda. Usisubirie usukumwe kufanya kitu, kutenda kitu, kufanya kazi. Hiyo ni taaluma yako. Usisubirie uje uambiwe fanya ndo ufanye. Hilo ni shamba lako. Usisubirie serikali yako ije kwako ikwambie lima ndo ulime. Ukufanya wewe ndio raha yako. Kutenda wewe hicho ndio furaha yako, na hakuna zaidi ya hapo, kwa kuwa wewe hapo ndio uwepo, ndio nyumbani. Hicho unachokitenda ndio nyumbani, ndio uwepo wako, ndio ulipotoka, ndipo ulipopatikana, ndipo ulipoonekana na Mungu na ukawa wewe. Ukiwa tumboni, pale ulipo daima unaonekana tumboni. Ukiwa hapo kwenye viuno vya baba yako, daima uko katika viuno vya baba yako, hata aende wapi. Daima uko katika tumbo la mama yako, hata aende wapi. Daima upo katika dunia, hata dunia iende wapi. Upo katika mbingu au anga, hata anga liende wapi. Kwa hiyo wapi mmetoka? Ni kwenye uwepo wa Mungu, ni kwenye uwepo wa hapo ulipo, na popote unapokuwepo bado ni uwepo wa hapo ulipo, na kufanya kwa uwepo hapo ulipo upo milele. Hapo ulipo upo siku zote. Hapo ulipo unachokifanya ndio raha ya milele. Tembea, furahi, pumzika, fanya shughuli, tenda kile, lima shamba, vuna mazao, panda mbegu, ubiri Injili, imba, msifu Mungu, fanya chochote kwa raha ya kusema hakika moyo wako umestarehe. Kwa hiyo kuanzia leo tambua upo kwenye ndoa yako kwa uwepo wa ndoa. Upo kwenye familia yako kwa uwepo wa familia, kwenye dunia kwa uwepo wa dunia, lakini pekee sio wewe, bali wewe ni dunia na mbingu, ni ndoa, ni familia, ni kabila, ni taifa, ni majirani, ni ukoo, ni dhehebu, ni dini zote, pasipo kujalisha ni ipi, ndiyo imekukamilisha kila jambo unalolifanya, kila kitu unachokifanya na kukitenda. Utashindana na nani? Utapigana na nani? Ingali ulipo hapo ndipo pako, ndipo penye furaha yako. Unaiacha furaha vipi na kwenda kupigana? Kwani kwa kuwa vita upigana kwa wenye nguvu zinazoendana, kwa wanaofanana. Je, wewe katika umbo la lamani hiyo unafanana na nani? Taifa, lamani ya taifa lako inafanana na lamani ya taifa la nani? Basi bado hapo hakuna vita, kwa kuwa hamjaendana. Lamani ya umbo la mwonekano wako linafanana na lamani ya nani? Je, wewe mwanamke, lamani yako, umuonekano wako unafanana na mwanamke? Au wewe mwanamume unafanana umbo lako na mwanamke? Wewe mwanamke unafanana umbo lako na mwanamume? Kama sivyo, bado hakuna vita hapo. Hata wewe mwanamke, umbo la mwonekano wako linafanana na mtoto wako au majirani zako au wengine wote popote walipo. Kama alifanani, bado hakuna vita hapo, bado hauruhusiwi kupigana hapo. Je, dini yako na lamani yako inafanana na dini nyingine? Wewe hapo ulipo, mwonekano wako unafanana na mwingine? Nakwambia kwa hakika yake, kama bado Hakuna vita hivyo na kufanya. Duniani kulikuwa hakuna vita ya mwingine na mwingine, ya wewe na mume wako, ya wewe na mke wako, wewe na majirani zako, wewe na taifa jingine, wewe na dini nyingine, bali kila mmoja alijipiga na picha yake mwenyewe pasipo kujua. Alipigana na picha yake pasipo kujua. Kweta. Kila mmoja, wewe mwanamke, mwanamume, ulipigana wewe peke yako kwa kujipiga, kwa kuwa wewe ndiyo unajitosheleza. Ilikuwa ni kutokujua thamani yako, ni kutokujua umbo la mwonekano wako, ni kutokujua ulitoka wapi. Je, ni wa baba peke yake? Ni wa ukoo wako peke yako? Ni wa mwalimu wako peke yako? Lakini hasha, kwa kuwa leo wajua ulikuwepo hapo kwa kuonekana na nuru ile iliyokutazama hapo ulipo, kutokea kwake pale pale alipokuwepo na kufanya kwako wewe ni hapo, nyumbani kwenu ni hapo, ulitokea hapo na unaishi hapo, na milele upo hapo kwa ukamilifu wa mbingu na nchi. Mwambie Mungu asante. Sema asante kwa kuniona hapa katika uwepo wa hapa nilipo. Tamka, mwambie asante kwa familia yangu, watoto, ndoa, familia, kabila, majirani, taifa, dunia, mbingu. Tamka, mwambie asante. Na sasa kwa uwepo wako hapo ulipo, kwa hapo ulipotokea, kwa hapo ulipoonekana, kuanzia sasa furaha ya kila jambo katika kutenda kwako litakuwa na raha kwako. Hautakuwa na hofu ya nini uanze nacho kutenda, nini uanze nacho kufanya, bali kwa kila unachokifanya kitakuwa na furaha na thamani yake ni ile ile kama kingine katika kufanya kwake. Kazi yako itakuwa ni furaha, ukitendacho itakuwa ni raha, watoto wako itakuwa ni raha, popote pale kilipo ni raha kwako kuanzia sasa. Pokea raha ya kutenda kwako, pokea raha ya kazi yako, pokea raha ya shughuli yako, pokea raha ya kila kitu katika kutenda kwako, na amani ya furaha ya uwepo wa pale ulipotoka iwe nawe daima, sasa na hata milele yote.